Kwenye hiyo chat naikumbuka. Sema dogo hajafanya vile kwa kumlenga yeye, amefanya kwa umma. Kwa sababu ingekuwepo light amlenga yeye, ingekuwaje pale angemtaja jina, lakini hajamtaja jina. Ya na ile pale na sio kwamba ni kwa upande wa Nyago, ile pale alikuwa kwenye upande wa Bobo. Utasema kwamba yupo pale ni msanii ashakuwa na jina, ndo tu kwamba amefika.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.
Mambo ni aje, mambo ni vipi mtazamaji wa Benety Media Online kama kawa. Hapa ni Benety Media Online kama kawaida. Mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Na leo kwenye Benety Media niko na Kampoza au vipi? Mmoja kati ya vijana mashuhuri hapa nyumbani kwetu bwana. Ukimwangalia tu unasema yes, sura songeni. Mmoja kati ya mabisho ambao wanasumbua hapa nyumbani kwetu. Nikaamua so vibaya leo nimsogeze ndani ya television za Benety Media tupige mastori. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Behind camera niko na director Boni. Inakuwaje mshua?
Maka.
Kisha vipi?
Fresh.
Harakati zinasemaje?
Good.
Good kabisa.
Yeah.
Mbona umepoa sana ndugu yangu?
Unajua siku zote Wanyamwezi kawaida waga ni kupoa tu.
Kupoa.
Yeah.
Ya, na upole mwingi sana.
Yaani wapo waga ni kawaida kwa wapoaji wote.
Upoaji.
Wanyamwezi.
Au sio? Kwa hiyo upoaji ambao Kampoza nao hapa huu ni wakazi bwana.
Yeah. Ya, huu hapa ni wakazi. Kuna mishemishe fulani ambayo nilikuwa malizia malizia ofisini pale, ndio maana mmemkuta kwenye hii hali.
Kwenye hali.
Yeah.
Ya, tuzungumzie Kampoza bwana, au vipi? Watu waga wanamuona Kampoza, Kampoza ni nani?
Kampozo ni muuza mtumba. Yaani ukizungumzia Kampozo yanakuja hiyo muuza mtumba, yani muuza nguo ya.
Au sio?
Yeah.
Ya, tungependa leo tupate hata historia fupi tu kidogo ya maisha ya Kampozo. Kampozo jina lake la kweli ni nani? Kampozo ni mtoto wangapi kwenye familia yao, vitu kama na hivyo.
Na Kampozo kwenye jina kamili kabisa mimi naitwa Beni. Ya, hiyo Kampozo imekuja kutokana na vitu ambavyo ninavyovifanya.
Vijana sasa maisha yenu
Ya, tunaelewa. Ya, ndo kama hiyo.
kama hivi au vipi? Ya, kuhusiana na upande wa familia nini, baba na mama bado wote wapo?
Wote wapo kabisa.
Wapo.
Ya.
Kampozo ni mtoto wa wangapi kwenye familia yao?
Kampozo ni mtoto wa kwanza.
Wa kwanza.
Ya.
Kwenye familia watu wangapi?
Mke mmoja.
Mke mmoja.
Ya.
Kwenye familia watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Mtoto mmoja.
Mke mmoja, Yeah.
Au sio? Yaani Kampozo amezaliwa peke yake mwao bwana. Au sio?
Yeah.
Ya, na tuzungumzie ili hapa au vipi? Ya, Kampozo ni mmoja kati ya vijana ambao kidogo hapa nyumbani kwetu wana jina bwana. Ya, labda hii ilikuwa ndoto yako kabisa ya Kampozo kuanza kuja kuuza mtumba au ilikuwa tu from nowhere baada ya kuona nastahili kuanza kuuza nguo na ukaamua uanze kuuza?
Hamna, ni kitu ambacho nimependa. Ya, ni fani ambayo nimependa. Ya, ndio maana mpaka sasa hivi bado napambania kuuza mtumba, nawauzia vijana wenzangu.
Au sio? Wapendeze bwana. Ya, mpaka sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi hii yako hapo bwana?
Ya. Sasa hivi na miaka 5.
Miaka 5.
Ndio.
Ah, kitambo sana baba.
Ya, nimeanza kitambo. Ya.
Ya, na moja kati ya changamoto ambazo Kampozo sasa kuzipitia kwenye kazi hii hapa ya kuuza nguo bwana. Labda ni changamoto ipi ambayo uliwahi kuipitia ukasema da, hii changamoto kweli?
Changamoto ni nyingi. Ya, ni nyingi sana. Na isitoshe wauza mtumba. Wauza mtumba wote ule ambao unayemjua, kuuza mtumba kwanza ni kazi.
Kazi.
Ni kazi ya. Ndio maana hata kuna ambao niliwakuta hapo kwenye game mpaka sasa hivi hawapo kutokana ni kazi kwanza. Ya, ni kazi bro.
Labda kazi hiyo hapo inatokana na nini?
Yanatokana na nini? Kwa sababu unaweza sasa kujiulizia kuna vijana wengi ambao after madogo ambao anakuja. Kuna vijana ambao walianza kama wale majamaa Bede, kuna jamaa, yani majamaa wengi na ambao kidogo wana jina jina nini, lakini walikuja kufeli. Kutokana ni kazi, yani ukiangalia ni kazi kabisa kuuza mtumba ndio. Yeah.
Ya, na labda hakuna changamoto ile ambayo ishawahi kutokea kwa Kampoza, labda tunaelewa kuwa wafanyabiashara waga na changamoto nyingi. Labda unakuta vitu vimeibiwa, mara duka limevunjwa, vitu kama hivyo havijawahi kumtokea Kampozo.
Vitu kama hivyo, sijui swala la kuibiwa hapo ni kawaida, ni kwa muuza nguo au kwa mfanyabiashara yote ile, hapo ni changamoto ambayo waga ipo.
Ya, ishawahi kumtokea Kampozo
Haishawahi kunitokea
kama mara ngapi hivi?
mara moja.
Mara moja.
Yeah.
Ya, na tunaelewa kuwa haya wauza mtumba kwa hapa nyumbani kwetu ni wengi bwana. Labda Kampozo tunaweza tukamweka namba ngapi?
Kwa sasa hivi siwezi nikajua kwa sababu mimi sio mtembeaji wa kwenda zura kwenda angalia maduka mengine mengine.
Ya, yani siwezi nikajiweka kwenye nafasi sijui mimi nipo nafasi ya kwanza au ya pili, yani siwezi nikajua.
Hauwezi ukajua.
Ya.
Ya, na tuchukulie kwa siku KAMPOZO waga anaingiza shilingi ngapi akisema leo kabisa nimeuzisha vizuri?
Siwezi nikajua ni kwa sababu kuna siku ambao waga siuzi.
Na siku ambayo waga
Kuna siku ambao waga siuzi kabisa. So unajua so kila siku Jumapili ambao unaweza ukaamka tu. Na kuna kitu ambao natarajia naenda kufanya kitu fulani lakini ukaenda ukikosa kabisa.
au sio?
Ya, yote waga ni matokeo.
Okay.
Na
Yeah. Bani hapa ni Benety Media Online kama kawa. Mimi naitwa Roy OG Master bwana, au vipi? Kwenye exclusive interview niko na KAMPOZO na tunazidi kupiga mastori, au sio? Tuzungumzie hili hapa bwana kuhusiana na King Paluta au vipi? Watu wengi waga wanajaji kuwa King Paluta ni ndugu yake ya KAMPOZO. Labda unaweza ukawaelewesha kitu gani hapo kuhusiana na hili?
King Paluta ndugu yangu na mdogo wangu pia wa kazi. Ya.
Ndugu yako wa damu kweli?
Ndugu yangu kwa sababu nimekuwa naye, nimeishi naye sana toka bado yupo mdogo mpaka saa hizi mpaka tupo naye. Ya, naweza
Ya kwanza ilikuwaje kwanza KAMPOZO akakutana na King Paluta?
ilikuwa ni yani sijakutana naye muda huu, nimekutana naye toka kitambo. Dogo nimeaso naye, nimelisha naye mbuzi. Ya.
Kwa hiyo ndio ukaona baada ya wewe kuanza kufanya kazi hizi hapo ukaona ni mmoja kati ya dogo ambao ukimweka tatu kwenye crew yako mambo yanaweza kuwa vizuri.
Ndio.
Yana idea zile pale za dogo akiongea mara nyingi sana kwenye mitandao na wewe unachukua unamrekodi dogo unaposti, labda idea ile pale ya dogo kuongea sana ilitoka wapi? Dogo ndo alianzisha peke yake au wewe ndo ulimwambia dogo tu tunafanya hiki kitu kama na hichi ili kiende?
Unajua siku zote mtu mwenye kipaji au mtu ambaye huwaga anafanya kitu fulani lazima aonekane. Ya, na ndio jinsi nilivyomwonaga dogo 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 na talent, nikaja nikamsogeza ili tu
Dogo akauza jina mtaani bwana.
ya
Anakuambia washamba hawaelewi.
washamba waelewi. Ya.
Labda kauli hiyo hapo dogo ameitoa peke yake au wewe mkubwa ndio ulimwambia dogo tupite hapa?
Siwezi nikakumbuka.
Huwezi kukumbuka. Lazima ukumbuke kama mtu ukiwa wewe ndo mtu wa kwanza kukianzisha lazima ukumbuke bana.
Kusema hapo siwezi nikakumbuka sababu huo muda hapo nyuma tulikuwa tunafanya vitu vingi sana. Unakuta kwenye lisali moja tunafanya vitu, lakini sasa hivi bado tunapoa yaani kuna vitu ambao
Au si?
na
Ya, lakini mara nyingi tukimwangalia dogo waga anyemelee sana kwa kupromoti kazi yako bwana. Labda waga iko vipi na hii hapa?
kwenye masuala ya kupromote mwenyewe kwanza mimi mwenyewe kama jinsi unavyoniona hapa ni promoter mzuri sana, ikae mbele ni promote kitu. Mwenyewe ni promoter mzuri sana, sema tu ni ule muda. Ni ule muda. Ndio maana nimekuambia kuuza mtumba ni kazi. Ya.
Kazi.
Ni kazi bro.
Ya, na tuzungumzie moja kati ya klipu ambayo tuliwahi kumuona msanii mkubwa hapa nyumbani kwetu anaitwa Nyagomani Beberu au vipi? Ya, kwenye klipu fulani walikuwa na King Paluta. Cha kwanza tuliwahi kumuona Nyagomani Beberu au vipi? Anamsifu dogo kwenye klipu fulani hivi, anamwambia kuwa dogo, endelea hivyo utakuwa vizuri na utafika mbali na unashinda wengine. Ila baada ya wiki kama mbili mbele tukaona dogo ameachia klipu fulani hivi ambayo rais ilikuwa inamkejeli Nyagomani, sijui kiupande fulani hivi au vipi, na tukaona zimepostiwa sana chatting za KAMPOZO na Nyagomani kwa kama wanavutana fulani hivi, ndio tulikata tujue situation hii ilikuwa vipi kwanza mpaka machati yale ya Nyagomani na KAMPOZO.
Kwenye hiyo chat naikumbuka. Sema dogo hajafanya vile kwa kumlenga yeye. Amefanya kwa umma. Kwa sababu ingekuwepo light amlenga yeye, ingekuwaje pale angemtaja jina, lakini hajamtaja jina. Ya, na ile pale na sio kwamba ni kwa upande wa Nyago, ile pale alikuwa kwenye upande wa Bobo. Mimi nakumbuka hiyo case.
Au si? Ya, labda unaona ni kitu gani ambacho kilimuingia msanii huyo hapo mkubwa hapa nyumbani kwetu vibaya mpaka aingilie kuongea maneno kama yale?
Mimi siwezi nikajua kwa sababu kila mtu ana moyo wake. Ya, kwa sababu gani Bobu asiongei mpaka yeye afikie kuja kuyaingilia. Ya, mimi siwezi nikajua sasa. Labda siwezi nikajua ni ndugu yake. Ya, mimi siwezi nikajua.
Ya sana, ni kitu gani ambacho kilipelekea mpaka KAMPOZO kuanza kumuomba msamaha?
Swala la kumuomba msamaha ni ile tu tuishi vizuri.
Ishi vizuri.
Ya.
Tuyamalize.
Ya, tuamalize tusiendi huko wala huko. Unajua sote vijana.
Na sote bado tunahangaika, bado tunajitafuta. Sio kwamba yupo pale ni msanii ashakuwa na jina ndo yetu kwamba amefika, ndo yetu kwamba hawezi kuwa na shida yangu au mimi siwezi kuwa na shida yake. Ya
Ya, vijana tunasaidiana bwana.
tunategemeana.
Au sio?
Ya, isitoshi mimi ni muuza nguo, yeye ni msanii.
Yeah.
Ya, yani hapo tunategemeana. Ya, ni isitoshi sisi ni vijana, tuna mengi ambayo tunaweza tukasaidiana huko mbeleni.
Ya, na labda una lolote lile ambalo unaweza kumwambia labda muda huu hapa atakuwa anakufuatilia.
Sina lolote lile la kumwambia au la kumshauri, sina kabisa.
Au una kabisa.
Ya.
Ya, labda unawashauri vipi au za mtumba wenzio bana?
Naweza nikawashauri tu tupambane, tusichoki. Ya, tufocus kwa sababu kila kitu haihitajiki sijui ni kazi gani wala kazi gani, kila kitu inaomba kufocus, kupambana. Ya, mpaka mtu anakuwa level kabisa, ni ile amepambana.
Pambana.
Ya, na kuwezi kuwa star sijui Divoice au nani nani, alipambana kwanza mpaka kufikia kwenye ile level.
Au sio? Ya, na swali la mwisho ili hapa au vipi? Labda kuna tofauti gani au na wauza mtumba hapa nyumbani kwetu na Kampozo?
Tofauti wauza mtumba na utofauti upo. Ya, utofauti upo. Utofauti unakujaje? Utofauti kwanza unakuja kwenye nguo. Ya, ukivaa nguo yangu mimi ambayo nimekuuzia, lazima iwe grade kabisa yani. Ya, ndo tofauti. Yaani ukichukua nguo yangu tu naipeleka ndani mwako, yaani unatamani kila muda wote ule uwe unaivaa hiyo nguo. Kwa sababu ni nguo haina mambo mengi. Ya.
Na kwa wengine haipo hivyo kabisa.
Kwa wengine siwezi nikajua sasa. Yaani sio kila nguo ambayo unaweza ukaichukua tu yani muda wote wewe unaivaa. Mimi nauzaga nguo ambazo zipo simple. Muda wote unatamani ukae nao nyumbani, utoke, ndio nguo ambazo nauza mimi.
Kivaa unapendeza.
Ya, wanakuambia ukosea kodi ni dhambi.
Ni dhambi. Labda una lolote lile la kuambia wale wateja wako wote ambao waga wanakuja kukuunga mkono pale ofisini na wale wote ambao hawajui kazi zako bwana.
Naweza nikawaambia tu wakaribie ya ofisini kwetu. Ofisini moja tu.
Kwa Kampozo Outfit.
Ya, ndio.
Au sio?
Ya.
Yeah, big up sana ndugu mtazamaji wa Benety Media Online kama kao ulikuwa nami mimi naitwa Roy OG Master bwana au vipi? Na leo kwenye exclusive interview nilikuwa na Kampozo na tulipiga mastori mengi tu. Kama ndo first time kutembelea hapa, fanya kama una subscribe, like na comment, utakometisha zaidi. Behind camera niko na director Bon na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Hii ni Benety Media. Tuko Benety na wewe leo na kesho.